Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد, la muhimu zaidi kwa Muislamu na kwetu sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nazo rehma na amani zimmiminikie, zimfikie, zimteremkie, zimshukie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi chetu, kiongozi wetu, bwana wetu, kielelezo chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhuuna alyawm insha Allahu ta'ala yanasema hakika zimebadilika zama. Zama zilizoko sasa si kama zama zilizokuwepo wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zama hii siyo katika zama za qurunul mufaddala, siyo katika zama za zile karne bora zilizofadhilishwa ambazo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora za karne ni karne yangu mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata, kisha inayofuata. Ulama wa hadithi wakasema inayofuata ni karne ya masahaba zake, inayofuata ni karne ya tabi'i, Inayofuata ni karne ya tabi' tabi'in. Sisi tupo katika karne ya mwisho katika kuruni zote zilizotangulia hapo awali, na ndiyo karne mbovu kuliko kuruni zote zile zilizowahi kuwepo katika ulimwengu huu. Walimadha hakadha, na ni vipi iwe hivyo? Na kwa nini iwe hii ndiyo karne mbovu kuliko karne zote? Hii ni karne mbovu kuliko karne zote kwa sababu ya asbab zinazofuata, katika zile asbab nyingi tu ambazo kwamba baadhi yake kazizungumza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni karne mbovu kwa sababu ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walhariri walkhamr walmaazif. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itafikia zama katika umma wangu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqwamun, kutasimama watu, yastahilluna, watajaribu kuhalalisha, watataka kuhalalisha, wata attempt kuhalalisha alhira walhariri, watahalalisha zina, watahalalisha mavazi. Zinaa imehalalishwa hivi sasa. Walimwengu wa kileo wanafadhili uzinifu zaidi ya ndoa. Yani zinaa ni kama kununua pipi dukani na kumumunya tu. Katika dhambi miongoni mwa dhunub inayoongoza mstari wa mbele, uzinifu ni moja wapo. Mwanamume akamuita shemeji asiyekuwa shemeji yake, mwanamume akamuita rafiki ambaye kwamba ni ajnabi kwake, mwanamume akataka kutesti vifaa avikague kama vinalika kabla hajaingia katika ndoa. Akivunja ungo mwanamke kumpata bikira kikweli kikweli ni kama kupata dhahabu katika mchanga wa kilimo. Walhariri, na mavazi yamekuwa halali. Mwanamume anavaa mavazi ya kike, mwanamke anavaa mavazi ya kiume. Kisha wanasema my dress my choice, vazi langu chaguo langu. Inafikia kiwango hadi anaoana mume kwa mume na wanaoana wake mke kwa mke. Wanasema wana hiari kimaumbile hawa. Atatuna rijala shahawatan min duni nisai bal antum qaumun tajhalun. Munawaendea waume kimatamanio, waume wenzenu, munawawacha wanawake, bali nyinyi ni watu mulio wajinga wa wajinga. Mwanamume kuvaa kitopu ndiye fashion siku hizi, mwanamume kusonga ndiye fashion siku hizi. Wallahi, tunavyo vizazi vilivyolaaniwa katika karne hii, vizazi vinavyokiuka maumbile yao walioyaumba Mwenyezi Mungu Subhana, kiasi cha kwamba panatokea kidume kilicho na skwata na stunya, kifua chake kagawanya, utafikiri migodi. Anasonga nywele na kubandika vipuli, anavaa kijinguo cha kumbana, anavunjika kiuno mithli ya nyigu. Hakika laana kweli zinawateremkia wengi wa zama hizi, kama namna alivyolaani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laana Rasulullah almushabbihina min arrijali binnisai walmutashabbihati min annisai birrijali. Amemlaani Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, waume wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Kwa hiyo alhira walhariri, uzinifu na mavazi wamehalalisha walimwengu wa kileo. Walkhamru, na pombe imehalalishwa na walimwengu wa kileo. Hata bangi nayo inabadilishwa majina siku hizi.
Bangi haitwi bangi, utakimbiza watu. Wanaiita moyo, wanaiita akili, wanaita arif ankada, wanaiita dawa. Bangi inaitwa dawa siku hizi. Mgox na mgoka na mirungi, Kolombo, Kangeta, Kiza na Halele. Unapoita majina haya inakuwa na utisho. Sasa kawapambisha shetani katika nafsi zao. Migoka na migoksi inaitwa maini, yanaitwa halwa, inaitwa pashawar. Walmaazif na nyimbo, wamehalalisha nyimbo. Dawa kama dawa akabadilika, nyimbo kama nyimbo inaitwa dawa. Anapoumwa na kichwa mwenyewe anasikiliza taarabu, anapoumwa na kichwa mwenyewe anasikiliza blues. Badala ya painkiller kumeza nyimbo kwake ndio imekuwa painkiller. Anapoumizwa kimapenzi ya uzinzi na uchafu, anaongeza volume huku anapepewa na banka na ice conditioner. Anasema inanikumbusha mbali mimi hii nyimbo, kikweli imeniongoa vya kutosha. Subhana al-Malik al-Quddus. Tupo katika zama mbaya hababi al-kiram, kwa sababu vijana wengi wa Kiislamu badala ya kutumia ujana wao kwa sababu ya uzee wao. Ayuha shab, ijma' fi sigharika ma yanfa'uka fi kibarik, kusanya cha utotoni mwako ambacho kwamba kitakufaa wewe uzeeni mwako. Lakini vijana wa kileo wanasema waachwe kwanza watese, waachwe kwanza wajivinjari, waachwe kwanza wajirushe, na hata wakaitakidi fika ya kwamba misikiti ni ya wazetu. Sisi vijana ni wakurusha roho na kutesa, wakati ni wetu sasa. Ndio mzee mmoja mwenye huruma nyingi asema akitokwa na machozi, mimi kilichobaki nitamwombea Mungu tu yule mwanangu, manake alioniambia leo bado yapo kana kwamba nayaona. Namkumbusha ibada, ananionyeshea kidole na kunishikia kiuno, sikiliza mbuyu wewe, mbuyu sikiliza buda wewe. Sasa ni ujana wangu, niache nitese, wewe uko mbali kufa, nenda kaswali huko. Tupo katika zama mbaya kwa sababu vijana wa kileo hawasikii la muadhini wala iqama msikitini. Ni vijana ambao kwamba hawahitaji miongozi mema na mazuri ambayo kwamba itawafaa wao leo na miaka ya usoni. Ahbabi alkiram, hii ni karne mbaya kuliko kurun zote. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Ikiwa wengi wa murabbin, wengi wa wazazi wanaugua TB. Hivi sina maana kifua kikuu, hasha wakalla. TB bimaana too busy. Wengi wa wazazi hawana muda na watoto wao, wanakimbizana na maisha, wanachuma si usiku si mchana hadi usiku wa manane. Hawana fursa ya kuwapatia maadili watoto wao, hawana. Kisha eti mzazi anatupa tupa maneno, eti mtoto wake hataki kufanya mema. Watoto wa sasa ni kizazi kipya kina balaa. Kaifa taqumu shajara wa dhilaluha a'wajat, ni vipi, ni vipi usimame mti kisha kivuli chake kipinde? Kwa nini tusiwe katika karne mbovu kuliko kuruni zote? Ikiwa mwenye msimamo katika dini anaonekaniwa ni munafiki, na aliye munafiki katika dini anaonekaniwa kuwa yeye ana msimamo. Wallahi, ahwal na mitizamo ya wingi wa Waislamu imebadilika. Unasharifiwa na Waislamu, unatukuzwa na Waislamu, ukiwa ni mtu wa kueneza propaganda, porojo, majungu, bali hawakupi sikio Waislamu ikiwa ni mtu wa kueneza ukweli, uwazi na haki. Hizi ni zama ambazo kwamba ni lazima uyakubali ndio uishi, hauna namna nyingine, na ufanye yale unaoyafanya, almuhimu yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Allah Subhanahu asema ndani ya surati Al-An'am, na iwapo utawasikiliza na kuwafuata na kuwainamia wengi waliopo katika ardhi hii, watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumefika zama ambazo kwamba hatuhurumiani. Msiba wako ndio harusi ya nduguyo, kuharibikiwa kwako ndio shangwe ya wengine. Ni vipi tuendelee kama wanajamii ikiwa ushikamano wetu hakuna, huruma zetu hakuna? Unadhani maswahaba kama maswahaba walijitokeza vivi hivi tu? Ila miongoni mwa ausifati zao ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, wanabebana wao kwa wao, wanasameheana na kustahamiliana wao kwa wao. Ndio akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahari walhumma. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, achilia na udhaifu wa imani zetu Waislamu wa kisasa, achilia na kuregarega kwa itikadi zetu Waislamu wa kisasa, achilia tandabelua zinazokithiri katika mujtamaa wa Kiislamu wa kisasa. Bado Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha sisi, anatuambia mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kushikamana kwao ni mfano wa mwili wa mwanadamu. Kinapouma kiungo, basi mwili mzima unauma kwa machovu na kukosa usingizi na homa. Ahbabi alkiram, tupo katika zama mbaya sisi, zama mbovu kuliko zama zote zile, zama ambazo kwamba kula haramu ndiyo mpango mzima. Unaposubiri cha halali unaonekaniwa chabwenge, wanavyosema vijana wa mtaa, una akili wewe? Miongoni mwa Waislamu wanajifakhiri na kujipiga kifua na kusema wajinga ndio wali wao, werevu ndio wavunao. Uwerevu wa kuvuna kwao ni kuwalaghai na kuwadanganya na kuwaghilibu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kunyakua na kuchukua mali zao pasi na halali, huku wakila na kujifakhiri, wakisahau ya kwamba hawatii chakula matumboni mwao, bali wanatia moto matumboni mwao, kana namna asemavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika ya wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima kwa njia ya dhuluma, bila shaka wanatia matumboni mwao, ama wanakula na kuingiza matumboni mwao moto, na kuko huko motoni ndipo watakapotumbukizwa na kudidimizwa. Ulama utafasiri wengi tu wasema sio kula mali ya mayatima tu, bali kila aina ya mali atakayokula Muislamu kwa njia ya haramu, Basi ni ala tul, ni moja kwa moja anatia tumboni mwake moto. Tupo katika zama mbaya, ahbabi alkiram, karne mbovu kuliko kurun zote, kwa sababu qurun mufaddala ni nne tu, kwa sababu karne ya mwisho ni karne yetu hii, karne ambayo kwamba wanaokuchekea usoni ni wingi, lakini hao hao wanaokuchekea usoni ndio wanaoumia na kuteketea nyoyoni. Imefikia zama wenye nyuso mbili ni wingi kuliko wenye nyuso moja tu. Dhu wajhain, wengi. Tumefika zama ambazo kwamba kushikilia dini ya Allah subhana ni kweli fika nikaa kuweka kaa la moto kiganjani. Ndiyo zama hizi ahbabi alkiram. Nipeane wangu wasia wa nafsi yangu na waumini wa Kenya na wa Afrika Mashariki. Ni jukumu letu sote kusimama sambamba sawia, mstari ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ametuweka na kutuwajibisha sisi kuwa. I'lam, jua ya kwamba achilia mali, tupo katika zama mbovu, lakini pana ujira mkubwa mno, pana ujira mnene mno, pana ujira usiokuwa wa kifani kwa yule ambaye kwamba atatekeleza na kuyasimamia yale ambayo kwamba kayataka Mwenyezi Mungu na kayafunza mwalimu wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.
Hii ni Mtoro TV.